Vivian Corazon anapambana kule, Aisha Jafari. Aisha Jafari wanapambana, tuliza kubwa ndani kule, nafasi ile kwa Simba, wanatangulia Simba, goli maridadi kabisa akilimalizia Gentrix Shikangwa. Kwambia Simba ameanza na kasi sana, pengine wameambiwa ongeze kasi ya kushambulia, na kweli kasi imeongezeka tangu kipindi cha pili kimeanza. Mpira uko kwenye lango la Alliance, alituliza vizuri ile Aisha Juma Mnuka, mpira ukadondoka kwa kukutana na Gentrix Shikangwa akiwatanguliza Simba. Dakika 48 hii anapata goli Simba. Wengine ndio wananyanyuka sasa kuanza kasi ya ufungaji. Sio tena Feti Densa kitumbukiza kubwa tena ndani kule, bado Gentrix anaitema, anapigwa chini kule, goli la pili. Goli la pili likifungwa na Aisha Juma Mnuka, na sasa amefikia magoli 9 akilingana na Sumai Abdalla, na kwa goli lake la 9 ili Aisha Juma Mnuka. Simba ameingia na kasi kubwa sana, ndani ya dakika 6 amefunga magoli mawili. Inabidi wajipange sawa sawa. Nasema irushe tu. Devota Nyangi anapoteza mpira ule tena kwa Gentrix. Anashana mabavu kule na Elizabeth Wambui, inaingizwa ndani huko, nafasi nyingine tena kwa Simba, goli la tatu. Asha Jafari anaipatia Simba goli la tatu likiwa ni goli lake la 4 msimu huu. Nikwambia kama hawatajipanga vizuri huenda akajikuta wanashushiwa karamu hapa ya magoli. Cross ya tatu, goli la tatu katika muda usiozidi dakika 9, Simba anafunga magoli matatu. Asha Jafari akiongeza kasi yake ya kufunga magoli, ilikuwa ni goli lake la 4 msimu huu. Feti Densa mchezo wa 1-2 ile aende mwenyewe. Feti Densa tumbukiza chini chini huku, lakini kataa ile. Devota Nyangi napoteza tena kwa Feti Densa, anajitangulizia mwenyewe ile, bado Feti Densa anaingiza ndani, nafasi ile kwa Simba, amekosa nafasi nyingine tena, goli la 4. Goli la 4 likifungwa na Asha Jafari. Asha Jafari anaiandikia Simba goli la 4, na kwake yeye kwa msimu huu hili ni goli lake la 5 sasa, na kwenye mchezo huu ni goli lake la pili. Aliingia na magoli matatu sasa na matano baada ya kufunga mawili. Ilikuwa nafasi ile kwa Aisha Juma Mnuka ambaye kama angefunga angekuwa na magoli 10 na kuwa top scorer, maana kwa sasa amelingana na Stumai, akaukosa ule, lakini akikuharibika jambo mpira ukamkuta Asha Jafari, goli lake la pili kwenye mchezo wa leo, goli lake la 5 kwa msimu huu, ikiwa ni mzunguko wa 7. Ruti Ngosi, Ruti Ngosi tumbukiza chini chini ndani huku, kaituliza ndani ya box, nafasi nzuri ile, kona kona, Dadai Bobo atumbukiza ndani kule, inagongwa kichwa, goli la 5, goli la 5, mpira ukimpita kipa pamoja na mabeki wake. Gentrix Shikangwa akifunga goli la 5 kwa upande wa Simba na la pili kwake leo hii. Amefunga goli la kwanza na la 5 katika magoli matano. Haikuonekana kama kulikuwa na hatari yoyote, lakini goalkeeper alienda akapishana na mpira, beki alikuwepo pale Zubeda Bakari naye pia akashindwa kuzuia, na mpira ukaenda moja kwa moja nyavuni. Goalkeeper kutoka kwa mahesabu kabisa. Simba Queens Lions, weakness inaonekana mpaka sasa. Tumbukiza mpira mrefu ndani kule, wakati wameongezea mwendo ule, ni kona nyingine.
Kipa alipaka mafuta ule. Mwanahamisi Omari. Mwanahamisi anaingia nao ndani ya boksi, nafasi nyingine tena kwa Simba. Goli la sita na ni hat-trick kwa Gentrix Shikangwa. Shuti lile la Mwanahamisi ambalo lilionekana kugonga mwamba na kurejea ndani, analimalizia Gentrix Shikangwa ambaye amefunga goli la kwanza, la tano na la sita na kuwa na hat-trick kwenye mchezo huu. Mambo yanaanza kuwa magumu kwa goalkeeper Rodi Daudi wa Alliance Girls. Mwanahamisi Omari kazi kubwa alifanya, akimwacha mtu amekaa huku akapiga shuti lile, gonga mwamba karejea, mabeki wakaokoa karibu. Shughuli kaonekana kuwa ngumu kwa mabinti hawa wa Alliance. Magoli yote sita yakipatikana kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza walipambana sana na mapumziko bila bila. Kipindi cha pili wamerudi, mambo yamebadilika kabisa. Alliance, Rutingosi, Mwanahamisi Omari akiongeza kasi kuingia ndani kule chini chini, nafasi nyingine ile kwa Vivi, goli la saba, wanapigwa wiki hapa Alliance. Alliance wanakubali wiki nzima hapa kutoka kwa Simba Queens. Goli la saba likifungwa wakati huu na Captain Vivian Corazon. Mwanahamisi Omari akifanya kazi kubwa mara mbili ambazo ameingia ndani ya boksi kwa kasi kubwa, kusababisha magoli mawili.